Nderemo kwa wale mashabiki wa klabu ya Young Africans hii leo wakiwa wanasubiria mwali alete mwali wa Total kutoka kule South Africa juzi kuamkia hii leo ambao Kaizer Chiefs aliweza kupiga kibao kizito cha bao 4-0 na Young Africans. Ndipo na mzee Utopolo hapa anatoa tathmini ya matukio yenyewe.
Kwanza umenifurahisha ulivyosema. Yaani kwanza tunachokipongeza wananchi. Sasa hivi kweli ukizungumzia kwamba watu wa makombe, wazee wa makombe, wakali wa hizi kazi, ni sisi hapa, kuna mtu mwingine. Baba, kabla hata ligi haijaanza, kabla hata klabu bingwa haijaanza, baba nishaanza kunyanyua makombe kwenye pre-season. Na kati kuna timu imekwenda Misri kule mpaka sasa hivi tujue amecheza na madereva boda boda, amecheza na nani? Maana ukiingia hata kwenye Facebook timu yao inapocheza uioni kaka. Kwa hiyo lakini unaniona mimi tangia nimetua pale kwa Madiba pale, mechi zinaonekana zinakuwa live. Unaona bana, tumecheza na Hotmark mechi ya kwanza tumefungwa 2-1, lakini unaona pira nilopiga mpaka limemwagika pale. Mechi ya pili tumecheza na T Galaxy, mechi za mashindano hivyo hivyo, nimemlamba moja pale. Mechi ya jana tumekwenda kuonyesha umwamba kwamba sasa Yanga ukitaka kumuone mbaya, mweke mwali pale. Alafu sema vidume nyinyi, mmoja wapo ambaye anaona kidume zaidi, akabebe mwali baba, nimemlamba ngapi pale. Lakini mechi ya jana naweza nikasema sisi kwa sababu from to Tanzania ndio wakurunga wa nchi hii, yani sisi ndio wakubwa. Kwa hiyo sasa tukimuona mtoto yoyote ametendewa ndivyo sivyo, yani kanyanyaswa, basi sisi kazi yetu ni kwenda kumlipia. Toto la Mudi katika uwanja ule ule na Kaizer Chiefs wale wale walimlamba nne pale pale, pamoja na mtoto Mudi alichoma nyasi, alichoma moto mchana kweupe, aliwanga pale, tumia ukinyemba pale, bado kalambwa nne pale. Lakini mimi jana nimeenda kumlipia kile alichokutana nacho. Kwa hiyo nimemlipia nne, mtu hatimaye vidume sisi tumebeba kombe la Golden Leaf, na maana mpaka sasa hivi tupo Mwalimu Nyerere International, uwanja wa kimataifa wenye hadhi ya nyota 5. Tumekuja kumchukua mwali. Mwali. Yaani ukizungumzia kwamba wazao mabingwa makombe ni sisi hapa. Pre-season pep nishaanza makombe. Alafu kombe la la ligi la FA, kombe la international. Kwa hiyo unaona jinsi Toyota Cup, kombe la naweza nikasema la CAF ile. Kwa hiyo unaona jinsi gani huu ndio mwanga mzuri kuelekea klabu bingwa baba, ndio ile mimi narudi nayo safari ligi ya mabingwa ile narudi nayo ile. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi hazi kwetu sisi kutufikia sisi, waambieni bado anajipapatua papatua sana sisi, kwa kutufikia sisi bado sana sisi. Hebu angalia leo naona anateremka na kombe hapa. Lakini mtoto wa Mudi tangia ameenda kula akija kuteremka hapa atakuja kuteremka kesho na kaptula tu hapa. Lakini wanaume tunarudi na kombe la Golden Leaf. Sisi hatuzururi bure bure. Kuna alo kwenda kwenye pre-season kaenda kuzurura, na alafu kuna alo kwenda pre-season kai anarudi na faida. Unajua hata babu unaporudi nyumbani unakirudi na kifurushi, mtoto anakupokea baba baba baba, una kifurushi pembeni. Lakini toto la Mudi linakuja kuteremka hapa na kaptula tu. Kwa watoto wa Mudi waambieni sisi sio level yao. Na ndio maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi baada ya kumdunda yule Kaizer Chiefs yake mume wake, watoto wa Mudi wametokea mitandaoni wanasema tumepiga timu mbovu Kaizer Chiefs. Lakini sasa mtoto wa Mudi huyu anaposema tumepiga Kaizer Chiefs mbovu, tunamrudisha msimu uliopita 2023-24 kwenye ligi kuu pamoja na kwenye FA. Mtoto wa Mudi wakati tunawabagajua KMC Djibouti alikuwa anasemaje hapa? Anasema Yanga inapiga vibonde. Mwisho wa siku nyenyewe mashahidi. Mtoto wa Mudi nimekutana naye kwenye ligi kuu mzunguko wa kwanza Benjamin nimemdufua ngapi pale? Baba kitu cha faili namna hii namna hii. Mzunguko wa pili yule ame akasema tunakwenda kuyalipa yale aliyotendea Yanga. Mzunguko wa pili nimemlamba ngapi pale? 2, ukijumlisha unapata ngapi? 7. Kwa mtoto wa Mudi asijisaulisha anaposema nimempiga Kaizer Chiefs kibonde, mwambie sisi tunaitikia naam. Alafu mwambieni akimaliza kudanga kule, mwambieni tarehe 3 akimaliza msiba wao pale, tarehe 4 vidume sisi tunakwenda kumaliza shughuli, tunamta Dube mme wao huyo. Kwa hiyo sasa tukimaliza tarehe 4 ambayo ni siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunakwenda Alhamisi, mtoto wa Mudi anambia karibu kiumeni. Karibu kiumeni, na kwenda kumuuliza ngao ya jamii alibebaje bebaje Mkwakwani Tanga. 5 mara 2 ngapi? 10. Safari naziona 10 za wazi kabisa. Baba na Dube mimi.
Ila mzee Utopolo nao wamechangamka sasa hivi, wana Charles Ahoua.
Mimi na chama mimi. Sasa huyo Charles Ahoua, yani sasa itakiwa acheze hata mechi moja ikaonyeshwa basi hata Azam TV. Sasa wanacheza anakiwasha, wewe umewaona wapi wakati watoto wa Ngoja ngoja ngoja, Misri mimi ninavyoijua mimi tangia nizaliwe.
Anakiwasha huyo. Yaani mechi moja ana goli 3 kila siku.
Misri huwezi kumchezesha Messi saa 9, huwezi kumchezesha saa 8, huwezi kumchezesha Messi saa 10. Misri mechi zake kuanzia saa 4 usiku. Mtoto wa Mudi mechi zake za kirafiki anacheza saa 2 asubuhi. Sasa wale saa 2 asubuhi ni akina nani? Madereva bodaboda. Na madereva bodaboda ili wapate lazima uende kwenye video yao kuanzia saa 2. Na mtoto wa Mudi mechi zake zote anazocheza ni saa 2 asubuhi. Sasa anacheza na chama cha madereva bodaboda huyo. Kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi ukisikia kwamba mtoto mmoja anacheza, hata ukiingia kwenye Facebook huoni. Lakini mimi baba Yanga iko live. Na kati ya mimi na yeye nani aliweza kwenda nje za nje? Mtoto Mudi kaenda kitambo sana Misri kule. Anatajia mechi gani ya mtoto Mudi alikuwa live? Hakuna. Lakini mechi zangu zote Watu wameona pira linamwagika live Azam TV. Haya, mtoto Mudi kacheza wapi mechi tukaione. Sasa wanaposema kwamba sijui wanachezaji si refu kangongoti.
Wao wameficha silaha zao msizione, msiziloge yenyewe kwa sababu najua mimi.
Nimesema toto la Mudi, kuna msemo mmoja anakuambia hivi, mficha kidonda mauti muumbua, au mficha magonjwa mauti umuumbua. Sasa yule anayaficha timu wala madeva bodaboda, kwa sababu zile timu anazocheza nao, kwa mfano kama hapa Tanzania naweza nikafananisha na timu za Kiembe Mbuzi. Sasa si bora hata angebaki hapa hapa acheze na timu za Kiembe Mbuzi tu kuliko kumwaga mipesa mingi anaenda Misri, mwisho wa siku mechi anaenda kuzificha kule. Kwa hiyo mfiche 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 atakuja kufichuka tu baba. Mtoto wa Mudi si huyu hapa huyu. Alafu alivyokuwa na bahati mbaya mtoto wa Mudi, hebu angalia kidume mimi, mechi ninazocheza nazo mimi baba, nimecheza na nani? Hartberg kutoka Ujerumani, timu inayoshiriki ligi ya Bundesliga kule. Alafu nimecheza na T Galaxy wapo South Africa, timu ambao ni nguli. Nimecheza na Kaizer Chiefs, mume wake mtoto wa Mudi baba, mechi zote mbili nimeshinda, moja nimefungwa. Mimi nacheza tena timu za mashindano. Ah, mtoto wa Mudi mechi zile anazocheza madeva boda boda. Sasa alipokuwa na bahati mbaya mtoto wa Mudi, kocha wao mechi ya kwanza pap, tena anakuja kujipima kwa Yanga. Alafu Yanga huyo huyo pap anataka arudishe ngao ya jamii kwenda kwa baba, ana maumivu. Yule kocha yule kocha. Tarehe 8 na mdufua 10, tarehe 9, tarehe 10 watamsindikiza na mabegi, mtakuja uwanja wa ndege wenyewe mtakuwa mashahidi. Nimekwambia kocha yule nampa mechi 3 kutoka mechi ya tarehe 8 mbele huko nampa mechi 2. Mnakuja hapa mtamsindikiza uwanja wa ndege na yule.
Ila mzee Utopolo, ule kocha wa Simba ni professional coach ambao hakuna kocha Afrika.
Wewe nao usitake kunichekesha. Wewe unataka kunichekesha na kati mimi nimenuna. Usiwe kama Dube ambaye na sasa hivi mimi nasema muuaji anaye tabasamu. Bwana, katika nakutajia misimu miwili ambao wameleta makocha watoto wa Mudi ambao wanasema hao ni maprofessional. Tunaanza na yule alomletaga anaitwa nani Robert, anajia jepesi kama mgogo. Baba hajamalisha dirisha dogo baada ya kumlamba tano hajamtimua yule. Na huyo huyo nani huyo Robert mwenye jina jepesi kama mgogo. Sasa ameanza kuchukua ngao ya jamii mkoani Tanga kule. Mpaka akasema kocha la nini? Kocha la makombe. Uongo? Huyo anaitwa nani? Robert huyo. Tulipomlamba tano pale hawajamtimua. Wakamleta huyu nani alikuwa hajamaliza hata masomo ya ukocha nani Mchicha. Juzi juzi kaja dirisha dogo, uongo, kaja dirisha dogo na kaondoka dirisha dogo. Wakasema bonge la kocha, watoto wa Mudi wameambulia nani kombe la timu 4 kutoka Zanzibar kule. Ah, muulize kwenye ligi kakamata nafasi ya ngapi? Kakamata nafasi ya 3. Kwa hiyo kila kocha anayemleta wanasema kocha wa makombe wa makombe. Sasa mwambieni huyo kocha wa makombe, baba tarehe 8 sipo naye mimi. Ndio pale itakwenda kudhihirishia kabisa nani kasajili wazee, nani kasajili kijana, au nani kawaokota wachezaji, nani baba mimi nimeshusha vyuma baba, nimeshusha vyuma, nimeshusha noma.
Wameshusha vyuma lakini wao wameshusha silaha nzito.
Vile vya under 20. Baba, katika msimu ambao watoto wa Mudi wamekosea kusajili, basi ni msimu huu. Baba, ni heri ukosee katika maisha, ila usikosee katika kusajili wachezaji. Baba, mtoto wa Mudi kasajili under 20 malastamani wale, na kisa cha kukimbia kina Chama wale na kuondoka kina Chama, tena naweza nikasema wamewafukuza wale.
Chama hawajafukuza, chama shazeeka wazee.
Wewe hujamuona anavyopiga mpaka unamwagika kule. Tena kipindi kile akiwa kwa watoto wa Mudi alikuwa anatembea hivi, timu ya wazee ile. Lakini sasa hivi Chama sasa hivi kawa unamuona kabisa Fernandes mtupu baba, kanyooka kata tabasamu. Hebu muangalie Dube tangia aje huko ana tabasamu, akifunga goli anaitwa muuaji anaye tabasamu. Muangalie Chama anavyotabasamu, muangalie Baleke anavyotabasamu kule. Baba, mechi ya pili Baleke hajawaweka kule. Mechi ya jana Dube kapiga ngapi? 2 kule. Kwa hiyo jinsi gani kwamba hawa Dube mwite mme wao tena muuaji anaye tabasamu. Sasa vile vya under 20 vile malastamani, unajua wale wanamsajili wachezaji malastamani walijua kina Mayele. Unajua sio kila rasta unamuita rastamani, wengine marastafara. Na kina Chama ameondoka kwa sababu kina Chama wana hawafugi rasta, wanakula sana nyama, ndio maana wamechukua rastamani wale hawali nyama. Ukiwachukulia debe la bange washalizika wale. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, hivi vya under 20 ambao wameviokota msimu huu baba, tarehe 8 njooni muone ninavyokwenda kumuonyesha mpira unapigwa pigwaje.
Mzee Utopolo, hauogopi kwamba kuna jina zito limetoka linaitwa Ubaya Ubwela?
Ubaya Ubwela. Ehe, naloianzisha Ubaya Ubwela ni yule msemaji wao ame ame, na sisi tarehe 8 tunataka tukamuulize maana ya Ubaya Ubwela ina maana gani, na ninavyokijua ubaya kwa sababu tuwafanyaga kitu kibaya mnamo tarehe 5 na kwenye zile goli 2, hiyo ubaya. Sasa huu ubwela huu tunataka tukamuulize ame ame hii ina maana gani? Ila kwa Ubaya Ubwela ninachokijua mimi alichowatendea yule Rastamani mwite Kibu Dennis. Sasa huo ndio Ubaya Ubwela, na ndio maana mpaka sasa tunanyoshea sisi kidole ngambia tunamtaka Kibu Dennis. Tunaambia alomaliza masuala ya Fei. Waambie hajamaliza na masuala baba.
Wanakwambia walikuwa wanamuhitaji wale, wanaita mkandaji. Sasa hatimaye mkandaji kawakanda watoto wa Mudi, yani kawakanda wenyewe.
Unaona
Kwanza mtoto wa Mudi mwambieni kwanza, yule waga na anajitengenezea mazishi mwenyewe, ndio maana waga inakuwa ni rahisi mimi kwangu kumzika. Msimu uliopita nyama mashahidi, watoto wa Mudi kwenye wiki ya nini wanaita Simba Day sijui. Waliingia gana nini pale? Waliingia gana jeneza. Sasa huyo sikashajizika mwenyewe baba. Na kweli mimi nikamzika ngapi pale? 5, mzunguko wa pili 2. Sasa msimu huu wamekataa, wanasema jamani, Yanga mnazidi kutuonea, mnatuzika na udongo, mnatuzika na jeneza. Safari tupunguzeni adhabu. Tukamwambia haya, mnataka tuwapunguzie adhabu. Sasa hivi nataka tuzike na nguo tu. Nguo gani baba? Tunaona ameshashona sanda tayari. Kwa tarehe 8, yani kwamba naenda kumzika na sanda yake bila hata jeneza. Toto la Mudi waga linajua lenyewe. Kazi yangu mimi ni kwenda kulifukia tu. Nimekwambia pale hamna timu kaka, amepigwa mne under 20. Vitoto vile vichekechea vile baba. Sasa hivi nina pira linaitwa cross kamba. Sasa hivi zikipatikana zile faulo zile za mita 200 nampa Aziz Ki. Alafu ikipatikana ile cross kamba baba, mimi na chama mimi. Kwa hiyo unajisikia ni kwangu mimi kwa nguku niko vizuri.
ukijivunia chama wana chat awa wana striker refu ambao linapiga
Kama ngongoti, sema kama ngongoti tena roboti.
lile linafunga kwa kichwa. Hajawahi kufunga kwa miguu.
Nimekwambia hivi, lile chezaji lao kwanza amepigwa. Kwa sababu tangia waanze kurukaruka kule Misri, hata mechi ikawa live nikamwona jinsi anavyorukaruka, sijaiona. Ndio maana nimekwambia kuna timu inacheza inajificha. Unaona mchezo, unajua ule mchezo wa zamani wanajificha jificha ule.
Kombolela.
Kombolela baba jificha, ndio mchezo mtoto wa Modi. Lakini mtoto huyu atakuja kufichuka tu mnamo tarehe 8, ndio itakuja kudhihirisha hilo ngongoti hilo. Na pale na Dube, nani yuko bora baba? Mimi nina kikosi sasa hivi kinaitwa close kamba baba, mkanye mwanao. Nina kikosi sasa hivi ambao wanasema ugali wa moto, mboga ya moto baba. Tarehe 8 kwani mbali sisi. Ndio maana sasa hivi tupo uwanja wa ndege hapa. Ngoja warudi mabingwa, tunawapeleka kambini, wakija kufichuka tarehe 4 tunawatambulisha chama Dube wao. Baada ya hapo naomba tukutane Kiumeni tarehe 8 siku ya Alhamisi. Baba nitamdunda yule, nitamdufua. 5 mara 2 10. Yaani tarehe 8 mtoto wa Modi atanieleza ni kwa nini alibebeje bebeje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Timu mbovu ile inabeba ngao ya jamii, timu mbovu ile kaka. Nimekwambia kama mimi, yani mimi sina hata mbambamba rais wa heki wote Tanzania. Unaona tunatabasamu tabasamu. Yani mimi nipo kama Dube na huo kuna tabasamu. Unaona Dube sasa hivi.
Mzee Utopolo, turudi hapa.